Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napenda kukaribisha katika channel ya Dimmo TV. Channel hii imekuwa ni sehemu pekee ya kukupa madarasa yanayohusu masuala ya tiba za asili. Nakusihi sana, kama ni mara yako ya kwanza, kwa wewe ambaye unayeanza kushiriki katika channel yetu hii, basi usisahau kusubscribe huku ukifuatiza kibonyeza kitufe cha kengele ili kuwezesha upatikanaji wa taarifa iwapo tutakapokuwa tumeweka video yetu mpya, basi ukapatiwa ujumbe. Na kama nawe pia ni mshiriki na mfuatiliaji wa madarasa yetu, bimwana umekuwa ni mfuatiliaji mzuri wa mara kwa mara kwa kutufuatilia kujifunza mambo mbalimbali ya tiba za asili, basi chukua fursa hii ya kuchukua video zetu au madarasa yetu kwa kuweza kushare katika magrupu ya namna mbalimbali, kwa kuweza kushare katika jamii ambayo inakuzunguka. Lengo na makusudio nao wapate kuweza kujifunza mambo yanayohusu tiba za asili. Katika darasa letu la leo nitakufunza mbinu itakayokurahisishia kutengeneza wepesi wa upatikanaji wa pesa kwa kutumia salatu ala nabi. Bimana video ya leo nitakupa njia ya kuweza kutengeneza mafanikio ya kimaisha, kutengeneza wepesi wa upatikanaji wa pesa kwa kutumia salatu ala nabi, kwa kutumia swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Bimaana kwa kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ukaweza kutengeneza mambo yako, ukatengeneza maisha yako yenye mafanikio. Kama labda ni mfanyabiashara lakini umekosa labda wateja katika biashara zako, basi chukua fursa hii na nafasi hii ya kujifunza hii swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili kurahisisha mambo yako kuwa mepesi katika biashara. Lau kama labda unahitajia labda mtaji kutoka kwa mtu, labda umemwomba mtu pesa kuwezeshe, lakini kumekuwa na uzito katika jambo hilo, basi tumia njia hii, itafanya wepesi wa upatikanaji wa hicho ambacho ulichokiomba kwa mtu. Sawa. Vile vile pia kama unaandamwa labda na uzito wa upatikanaji wa pesa, bi maana shughuli zako zimefunga sana, labda wewe ni mfanyakazi na umesomea taaluma fulani, badala yake kwamba vyeti au certificate ambazo ulizokuwa nazo zenye wasifu wa kazi yako zipo ndani tu, bi maana zinaliwa na mchwa. Ushatafuta kazi ukakosa, ushahangaika sana huku na kule ukakosa. Sawa, basi usikate tamaa ndugu yangu, chukua nafasi hii ya wewe kuchukua hiki ambacho mimi ninachokufunza katika muda huu kwa kuweza kurahisisha upatikanaji wa kazi. Hivi vitu mimi nafunza si kwamba ni vya kuokota okota, hapana. Kwanza mimi nataka niwaambieni, mimi ni mtu ambaye huwa ninachukua kitu na baada ya kukichukua ninakifanyia kwanza tafiti mimi mwenyewe kabla sijampa mtu yoyote yule. Sawa, nakifanyia tafiti. Nakifanyia tafiti hata kama itachukua mwaka mzima, nakifanyia tafiti. Nikishagundua yes kwamba hichi kitu ni kweli kinatoa majibu, aidha iwe ni dawa, uradi, ibada au kitu chochote kile, lazima kwanza nikifanyie mimi mwenyewe majaribio. Nikiona kinanipa majibu, basi nakichukua kile kitu nawapa watu wangu wa karibu, kama ni ndugu, kama ni jamaa, kama ni rafiki, kwa sababu nawapa watu wengi sana vitu vyangu, kwa nawapa. Kwa hiyo hivi vitu ambavyo mimi naleta katika madarasa haya si kwamba labda ni vya kuokota okota. Umeelewa? Ni vitu ambavyo mimi nimevifanyia majaribio na vikanipa matokeo, ndio maana nikapata uwezo wa kusema kwamba naweza nikawafunza watu kwa wale ambao wasiofahamu. Sawa, kwa sababu si kwamba wote tunafahamu hizi taaluma, baadhi yetu tufahamu. Kwa kama hatufahamu, Mungu ametujalia kichache tulichokuwa nacho, basi tupeane. Sawa. Kwa hiyo chukua nafasi hii na chukua fursa hii ya kuweza kujifunza swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kuweza kufungua milango ya kheri, milango ya baraka, milango ya riziki kwepesi kabisa kwa kutumia swala tu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nisikufiche ndugu yangu, katika miongoni mwa jambo kubwa sana ambalo linampandisha mtu daraja, sawa, linamfanya mtu aweze kuzidi kiucha Mungu, Umeelewa vizuri? Linamfanya mtu aweze kung'aa zaidi, nisikufiche, ni kukithirisha sana kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama unabisha katika haya maneno yangu, jaribu kuanzia hichi ambacho mimi ninachokufunza hapa.
Alafu utaniambia siku moja, sawa, na utanishukuru siku moja. Nakwambia ukweli. Kwa kama wewe binafsi unajiona kabisa kwamba una mambo ambayo yaliyokuzonga, una mazonge ya namna mbalimbali ambayo yamekuzunguka na namna kuyatatua pengine huwezi, sawa? Labda mathalani umeshangaika sana huku na kule kwa ajili ya kuweza kutatua hayo mazongo yako, imeshindikanika, basi kaa chini, fanya utaratibu huu ambao mimi ninaokufunza. Fanya utaratibu huu wa kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, utapata matokeo yaliyokuwa mazuri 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 sana. Kwa hiyo huu ni utaratibu ambao ukiuchukua na ukiufanyia kazi, basi utapata matokeo yaliyokuwa mazuri sana, mazuri sana. Ni swala gani ambayo sisi tutaitumia? Swala ambayo tukaitumia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni swala ambayo kwanza ni fupi kiutamshi, pili ni zoefu sana midomoni mwetu katika kuitamka, na imeshazoeleka sana hii swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika utamshi, bimaana inatamkwa sana hii swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mahfali ya namna mbalimbali. Hii swala hutumika maharusini, hii swala hutumika misibani, hii swala hutumika au katika hadhara za namna mbalimbali, basi hii swala ya Mtume Muhammad hutumika sana katika kutamkwa kwake. Sawa? Ni swala gani hiyo? Ni swala ya Mtume Muhammad ambayo inasema Allahumma salli ala Muhammadi ya Rabbi salli alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallam. Hii swala ndiyo swala ambayo mimi nitakayokupa siku ya leo faida zake, namna ambavyo unavyoweza kuitumia kwa ajili ya wewe kufungua milango ya kheri, milango ya baraka, milango ya riziki iliyofunga. Swala hii Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallam. Taratibu zake zikoje kwa wewe ambaye unahitajia kufungua milango ya riziki? Taratibu zake zipo hivi. Chukua swala hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ufanye kama uradi katika maisha yako. Uradi huu utadumu nao kila baada ya kipindi cha swala ya fardhi, basi uradi huu unauvuta au unautamka mara 313. Uradi huu wa salatu ala nabi ambao ni Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallam, basi unautamka mara 313 pindi unapokuwa umemaliza swala yoyote ya fardhi, kama ni adhuhuri, kama al-asr, kama al-maghribi, kama ni isha, kama ni subhi, basi unasema huu uradi mara 313 kila unapomaliza ibada ya swala ya fardhi. Bimaana sasa jumuisha uradi huu, iwapo utakapokuwa umemaliza katika vipindi vyote vitano vya swala kwa siku, utakuwa umemswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama mara 1565. Sawa, utakuwa umemswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama mara 1565. Idadi nzito sana hiyo kwa siku moja. Kwa hiyo uradi huu utaukithirisha au utauzidisha zaidi katika kutamka kwa wiki moja, wiki mbili, mwezi, miezi kadhaa, hutegemea na uzito wa tatizo ulilokuwa nalo. Na ninakushauri kwamba ufanye uradi wako huu kama wa maisha, sawa, ila kwa sharti kisikupite kipindi hata kimoja pasipo kuutamka uradi huu. Kwa hiyo kama unajipanga labda wiki nzima mimi ni ufanye uradi huu, basi unahakikisha ndani ya hiyo wiki nzima swala yoyote isikupite bila kutamka uradi huu wa swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hilo ndo sharti lake. Maana usije kavuka leo dhuhuri, kesho kavuka la asr, kesho ukasema isha sivuti, nimechoka, nitavuta subuhi, utakuwa hujafata ule utaratibu ambao unaotakikana. Kwa hii ni siri ambayo mimi nimekuambia kwa kutumia swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kufungua milango ya riziki. Kwa leo mimi naomba niishie hapa. Kama utakuwa labda una maswali au una maoni, kuna sehemu yoyote labda hujaelewa, basi waweza ukaacha maoni yako sehemu ya comment hapo chini, sawa. Na kama vile vile unahitajia tiba za maradhi ya namna mbalimbali, unahitajia visomo vya dua, labda unahitajia pia upate dawa za mitishamba au dawa za asili, waweza ukafika Manyema Herbalist Clinic dukani kwetu Tegeta jijini Dar es Salaam. Lau kama labda unahitajia huduma zetu lakini uko mbali, waweza ukatupigia simu. Mawasiliano yetu yapo katika sehemu ya hapo chini ya description.
Na katika skrini hapa namba zetu zinapita. Aliyekuletea darasa hili si mwingine ni mie wako Maalim Kombo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.